Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Huduma za matibabu kwa wagonjwa wa dharura,ajali na watoto wachanga walio mahututi katika hospitali teule ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi bado haziridhishi. Hayo yamebainika Februari 21 mwaka 2019 wakati waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu alipotembelea ghafla hospitali hiyo ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa viwanda vya kutengeneza dawa wilayani humo. Waziri Ummy akiwa hospitalini hapo alianza kukumbana na utozwaji wa malipo ya huduma kwa wajawazito kama hapa anavyohoji.
500. Hapa nimeambiwa nikalipie ultrasound.
Mjamzito hatujasema bure au hawajamuonyesha?
Unaona? Kwa hiyo nikaambiwa kwamba ameshaanza clinic.
Medical officer in charge. Tulitoa ana umri gani mimba?
Mimba inafikia karibu kama miezi 7 sasa.
Medical officer in charge, mama mjamzito tulishasema matibabu bure. Anachelewaje hela?
Kwa hiyo hapa nimeambiwa nikalipie ultrasound. Sasa ndio nauliza kwamba inakuwaje?
Kwani hamumuoni au hawajamuona mgonjwa kama ni mjamzito?
Wamempumzisha hapo hapo ndani.
Jamani tu.
Na ana kadi ya kliniki, na tumetokea hospitali ya mkoani kule tukawa tumeandikiwa hii kwa ajili ya kuja kucheki ultrasound hapa.
Tena bahati nzuri amekuja na rufaa.
Unaona? Na proxy hii kwa ajili ya ajali.
Nimeshujaa sana kwa sababu yeye ni mjamzito lakini anatembea na kadi lake la kliniki. Na bado mna hapana, daktari lazima uhakikishe watu wako wanazingatia miongozo ya serikali. Si tunaambia watu matibabu bure afu nyinyi mnaachaje? Tena amepata ajali. Sawa. Bima ya afya wanakurudishia hela yako, hakuna kulipa hela yoyote. Sawa. Wanakurudishia na nitachukua namba yangu wakupe matibabu.
Waziri Ummy amesema haridhishwi na utoaji wa huduma za afya katika maeneo mengine mawili ikiwemo wagonjwa wa dharura,ajali na watoto wachanga walio mahututi kwenye hospitali hiyo, na kuwaagiza uongozi wa eneo hilo kuhakikisha wanazifanyia kazi changamoto hizo ili huduma zote zipatikane hapo.
Huduma za vitoto vichanga mahututi, Neonatal Intensive Care Unit. Kwa sababu sasa hivi teknolojia dunia imebadilika. Kitoto kikizaliwa hata kiwe na maradhi au na uzito mdogo kiasi gani, vinaishi. Mimi nilikuwa Shinyanga nimekuta nice NICU. Sasa Tumbi hapa karibu na Dar es Salaam hamna NICU. Siwezi kuelewa. Kwa hiyo medical officer in charge, nifanyieni kazi. At least vitanda vinne. Ambapo hivyo ni kama vile ni basically ICU za watoto wachanga. Ndio actually ndio ninachokitaka. Vile vitoto vichanga vigonjwa wawe na ICU yao. Lengo letu ni kupunguza vifo vya watoto wachanga, kwa sababu tukipunguza vifo vya vitoto vichanga automatically tutapunguza vifo vya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Karibu 40% ya vifo vya watoto ni watoto wachanga. Katika kila watoto 100 karibu watoto 40 ni wachanga. Kwa daktari lazima tumfanyie kazi.
Mmoja wa wajawazito aliyetozwa fedha hospitalini hapo Tumbi, Asha Omari, akiwa na mmewe Hamisi Aruma na risiti za malipo walizolipia, wamesema.
Hapa lakini nimefika hapa mume wangu ndo anaongoza sababu kutembea siwezi, nasikia maumivu. Kwa tangu nimefika kwanza tukaambiwa umeme unasumbua. Tukakaa kusubiria umeme mpaka uliporudi ndo akaanza process mpaka kuambiwa kuna kulipia shilingi ngapi kwa ajili ya nini ya ultrasound. Kwa hiyo ndo nikaingia hapo akanioji, baada ya kunioji nikaelezea, ndo akaniambia basi njoo upumzike hapa kwanza.
Tukawa tumeandikiwa rufaa kwa ajili ya kuja Tumbi kwa ajili ya kuja kuangaliwa na ultrasound kwa ajili ya kuangalia kwa sababu ana maumivu katika tumbo lake. Kwa hiyo tulipokuwa tumefika hapa ikabidi tu umeme kwanza ulikuwa haupo, tukawa tumekaa kusubiria ili washughulikie swala la umeme. Waliposhughulikia tukawa tumefika pale mapokezi, wakadai kwamba nilipe shilingi 2500. Sasa nikawa nimewapa document zote kwa kujua kwa kana kwamba mama mjamzito huwa hatozwi fedha. Lakini wakaniambia kwamba sharti alipie. Kwa hiyo akaanza kutozwa pale shilingi 2500 kwa ajili ya kadi. Kwa hiyo tumeelekezwa kuja huku kwa ajili ya kuendelea na swala hilo la.
Aidha, kuhusu changamoto ya huduma kwa watoto wachanga na walio mahututi, huya hapa daktari bingwa wa watoto Dr. Pius Muzazi anayebainisha sababu.
Vifaa vinavyohitajika sana hasa kwa watoto wachanga ni zile tunaita monitors. Yani monitors ziko katika chumba cha wagonjwa mahututi ambazo zinafuatilia mapigo ya moyo, zinafuatilia mtoto anapumua mara ngapi, zinafuatilia joto la mtoto. Hicho ni ambacho ni kifaa kimoja kimeunganishwa. Alafu kuna kifaa kingine kwa kitaalamu tunaita CPAP. Hiki ni kifaa ambacho Kinatoa hewa ya oxygen kwa wingi kuliko hiki kifaa cha oxygen cha kawaida. Hiki ni muhimu sana hasa kwa wale watoto wanaozaliwa, tunaita watoto wanazaliwa wamechoka, au kwa kitaalamu tunaita birth asphyxia. Hiyo nayo ni kifaa ambacho Mheshimiwa Waziri amegundua kwamba bado hatuna na ametupa changamoto ya kufanya haraka tuweze kukipata. Kwa hiyo kiujumla wake hivyo ni vifaa viwili vikubwa ambavyo bado vinaturudisha nyuma kidogo katika kutoa huduma za watoto.